Lakini nimepata askari hapa wakifanyia kazi chini ya mti katika corridor ya nyumba ambazo zimekodishwa na watu, na nikaona si vizuri, nikaulizia kwa nini shida iko wapi, kwa nini wanafanyia kazi chini ya mti. Wakanielezea nyumba yao, ofisi yao ambapo wanafaa kuwa wanafanyia kazi imefungwa kwa kutolipa rent kwa miezi 20, yaani karibu miaka 2 hivi. Sasa nikafuatilia mpaka nikapata landlord, akanielezea alifunga nyumba ya askari kwa sababu rent haijalipwa. Tunajua vizuri kana kwamba mbunge wa area hii ama wabunge wa Kenya hii yetu ndio wanafaa kufanya mambo ya security na mambo ya education. Kwa hivyo responsibility ya kulipa rent ama kujengea polisi saa hii iko mikononi ya mbunge. Nimejaribu niwezavyo mpaka nikawalipia rent na sasa wamerudi kazini, wako sawa kabisa, wameweka meza yao vizuri, watu wanaripoti pale kama kuna cases za insecurity na kazi inaendelea. Watu wananchi hapa katika area hii ya Kithasio wamefurahia kwa sababu hiyo jambo ilikuwa imeleta demotivation. Askari wetu walikuwa wameanza kukufa moyo kwa sababu hawapati viongozi ambao wanawasupport. Ningetaka kushukuru serikali kuu kwa sababu ya kuleta hiyo police post hapa Kithasio. Ningetaka kumshukuru sasa County Commissioner na County Police Commander kwa sababu walionelea, na pamoja na OCPD pia kwa ile kazi ambao walifanya kuletea askari. Lakini nataka kumuhimiza mjumbe wa area hii ambaye anatoka hapo karibu tu na hiyo police line. Nataka kumuhimiza hiyo ofisi isifungwe tena, hiyo police post isifungwe tena. Na ikifungwa tena itabidi sisi wananchi sasa tuanze kuchanga pesa za kuwalipia hao askari ndio waendelee kufanya kazi kwa wananchi. Jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni ujenzi wa police post ama police station. Mama mheshimiwa angejenga police station mahali kuna public land karibu na soko ya Kithasio, kwa sababu polisi pia wanahitaji kuchungwa na wananchi. Sababu kama askari ni watano, wawili wameenda duty, wawili wameitwa emergency, mmoja ndiye amebaki kwa station na amejenga kitu huko msituni kabisa. Sasa huyu askari hawezi baki huko ndani na ako na firearms ambazo ziko pale na vitu zingine ambazo zinahitaji kuchungwa. Wananchi wanaweza kumvamia. Kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine hata Kenya yote hii lazima viongozi kama wanajenga police stations wajenge mahali ambapo ni karibu na soko, ndio askari pia wakuwe wako wana feel safe sababu wako karibu na wana. Ningependelea pia kusema hiyo police post ambayo iko Kithasio, wananchi pia wamekuwa wakichanga pesa ndio walipe rent, ndio askari wetu wapate mahali pa kufanyia kazi. Kabla ule mjengo ufanywe huko msituni ambao umekuwa condemned, si mahali pazuri pa kufanyia kazi pa polisi. Wananchi walikuwa wanakaa chini, wanachanga, wanalipa landlord ndio askari waendelee kufanya kazi. Kweli kusema ukweli, huo sio uungwana, kwa sababu hawa ni askari, wako uniformed, wako on duty, they are protecting us, wanatupatia security ndio tufanye biashara zetu, ndio tuendelee na mambo yetu ya kawaida. Kwa hivyo kama mjumbe hata lipa rent, wananchi pia wanaweza kurudi kuanzia kufanya hayo mambo ya kuchanga pesa.
Mimi ni mkaaji wa hapa Kithasio, na hii police station tulikuwa tunahitaji police station, lakini kama community tulikuwa tunaonelea ijengwe kwa public land yenye iko pale Kithasio mahali kuna tangi ya maji. Sasa sisi kama community hatukuhusishwa wakati hapa kulitafutwa ndio kuje kujengwa. Tuliona watu tu wamekuja, tukaona fence inawekwa. Mimi hata nilikuwa nafikiria ni mtu ameuziwa hapa wa kufence. Kukaa kaa tukaona, tukaambiwa ni polisi inajengwa hapa. Polisi ikajengwa, lakini bado haijaisha na polisi askari hawakukuja hapa. Mimi kwanza kuna kitu nilijiuliza kwa sababu hapa hakuna stima. Ni kwa msitu, na nikaona hata askari akikaa hapa atakuwa na distance ya kutoka hapa kwenda town, lakini hapa kwa public land ilikuwa karibu, juu anaweza teremka kuja kwa duka na arudi. Sasa ilijengwa lakini bado haijafunguliwa, iko hapa. Askari walikataa kuja kwa sababu hakuna stima, na pia wao ni watu, hapa ni mbali, hata wakifahamiwa na Alshababu na ni kando kando, majirani hawako karibu. Ukiangalia yule mtu ako pale mzee mwingine, hii shamba ni kubwa.
Sasa hata wao ni watu, wanaweza ogopa kukaa hapa, Alshababu wanaweza kuja pia waibe bunduki. Kwa hivyo mimi kama tungeitwa kama public participation, mimi kwa maoni yangu ningeonelea hii police post ipelekwe pale mahali kuna tangi ya maji Kithasio pale, na ni karibu na kambi ya KWS. Unajua kule kujengwa ilijengwa mahali hapastahili, na kwa sababu tuko na land ya community, mimi ningeonelea ingejengwa pale, na ni karibu na town, ni karibu na mashule. Kwanza tuko na secondary pale, na saa zingine watoto wakileta shida ni karibu kukimbia pale, na ni karibu na kambi ya KWS. Kwa hivyo ikaletwa huku. Mimi sikusikia public participation, tumeitwa pale Kithasio kama community tuulizwe, mnataka polisi iwekwe wapi? Mimi kama ningekuwa pale kama community wa area hii, ningesema ipelekwe pale na nipeane kwa nini naenda pale. Lakini walikuja watu fulani wakakuja wakakaa chini, pengine wakaonelea, wakanunua hii shamba ikafenziwa, lakini hakukuwa na public participation, mwananchi wa area hii aulize. Enyewe polisi ilijengwa, lakini askari walikataa kukuja hapa. Kitu cha kwanza walisema ni msituni, hakuna stima, ni mbali na town, na wao ni watu. Hata mtu ugonjeka usiku, na hata ukienda kwa mtu wa duka unaweza muamsha akupatia hata kama ni dawa ya kuuma na tumbo. Wakasema hawatakuja hapa, ni kwa msitu, hata wao ni watu, hata wanaweza fahamiwa, bunduki sichukuliwe. Ile kitu ingine walikodishiwa nyumba pale, wanaishi pale. Sasa yule mheshimiwa aliwaleta pale, askari wakakaa, lakini akakuja akashindwa na kulipa. Sasa mwenye hiyo nyumba, kwa sababu alijenga na ni ya biashara, akakuja akafunga. Sasa askari wakaanza kutaabika. Imagine askari anafanyia kazi nje ya mti, ameshika mtu usiku saa 8, inabidi apeleke huyo mtu Kibwezi kwa njia yote, aidha achukue motorbike saa bodaboda, juu hawezi lala na jambazi kwa nyumba na ashamkamata tayari. Kwa hivyo wakakaa hapo kwa hiyo shida ya kukaa nje. Saa ingine kama kuna nyesha, walikuwa wanaenda kuhudumia mtu kwa nyumba zao za kulala, na ni makosa. Kuna mama ameenda pale, aidha ni mama wa kamo kidogo, unajua akionekana akitoka kwa hiyo nyumba hata maneno mengine yanaweza kuja.
Nataka uchunguzi, tuambiwe hii shamba ilinunuliwa kiasi gani, maana hizi pesa ni ya serikali na ni kodi ya wananchi wa Kenya, na kuna maswali mengi ambayo iko kwetu. Ule tunafaa kuuliza hatumuoni, na tukiulizwa unaambiwa wewe ni nani? Na sasa sisi tukawa na uoga, ukiulizwa kama wewe ni nani, si utanyamaza tu. Kwa hivyo shida yetu ni watu wajue ukweli wa nyumba yetu ya polisi, maanake tunataka polisi ijengewe mahali pazuri, watoto wetu hao wa polisi wao wanalindwa, nayo watulinde. Sisi hatuna shida nyingine, lakini kwa upande wa shamba hatujui ilinunuliwaje. Hata tenda wale wanaingizwa wanaingia hapa wapewe tenda ya kujenga hatuwajui, na wanajulikana na wale wanawajua.